And Central Africa. Sasa tusikilizane, timu kubwa inazungumza kuelekea mchezo mkubwa wa kihistoria. Kwanza jana tumetoka kucheza mechi yetu ya ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars na tunasema alhamdulillah kwa kile ambacho tumekipata siku ya jana. Maana yake bado pointi 3 sasa kuelekea kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC ambao tulitoa msimu uliopita. Bado pointi 3 na inshallah tutazipata hizi pointi 3 na wananchi tutakuwa juu ya kilele cha furaha tukisherehekea mafanikio yetu ya msimu huu kwa kufikia taji letu la pili kuitetea. Tulianza na ngao, tumekuja kwenye taji la ligi ambalo tumebakiza pointi 3. Timu iliondoka jana usiku Singida kuja Dodoma na itaondoka Dodoma majira ya saa 9:30 jioni, na tunatarajia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itaingia Dar es Salaam saa 10:30 jioni tukitokea Singida kwenye mchezo wetu wa ligi. Timu ikishaingia hapo, leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumanne, Jumatano. Kwa hiyo tunachukua siku kama 4 hapa kuelekea mechi ya CAF Confederation Cup semifinal. Kwa timu itapata mapumziko leo, alafu straight kesho watu wote wanatakiwa wawe kambini Avic Town kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa kihistoria. Ndugu zangu waandishi wa habari, mechi hii itachezwa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 10 na itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Ni siku ya Jumatano tarehe 10 na itachezwa saa 10 kamili jioni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa mchezo huu, kabla sijawaambia slogan ambayo tuko nayo, ningeomba niwaeleze kabisa viingilio ambavyo uongozi wa Young Africans umeviweka kwenye mchezo huu. Baada ya mechi ya Singida tumepokea maoni mengi kweli kweli, mengi kweli kweli kutoka kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, kila mmoja akitoa maoni yake juu ya viingilio. Wako ambao walitaka mzunguko uwe 30,000 kwa sababu ni mechi ya kihistoria. Wako ambao walitaka mzunguko uwe 10,000. Kila mtu alikuwa anatoa maoni yake. Na mimi kama mkuu wa idara ya habari ambako ndiko napitia maoni yote hayo, nikachukua nikawasilisha kwa uongozi wa Young Africans, kuanzia kwa rais wetu Engineer Hersi Said, rais wa mfano kabisa. Tukawasiliana na makamu wa rais Arafat Haji, Zanzibar Finest, fahari nyingine ya Zanzibar kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Arafat Haji. Lakini pia tukawasiliana na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji, na wao wakaniambia hii ni mechi ya kihistoria ALLY, na tunataka kila shabiki wa Young Africans, kila mwanachama wetu awepo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tutengeneze viingilio rafiki kabisa ambavyo kila mwanachama atakuwepo kwenye sehemu hii ya historia. Asibaki mtu nyumbani kwa sababu tu kiingilio imekuwa tatizo kwake. Kwa hiyo baada ya discussion ndefu, uongozi wa Young Africans, nitumie neno zawadi, walitoa zawadi ya viingilio rafiki kabisa kwa wanachama na mashabiki na Watanzania ambao wanatamani kushuhudia semi-final. Wako Watanzania wengi hawajawahi kushuhudia mchezo wa nusu fainali, lakini mmeona pia Young Africans tuna mashabiki kutoka nchi jirani Kenya, walikuja kwenye mechi yetu dhidi ya Rivers, Rwanda, Burundi, na hawa pia tunataka waje kwa wingi kwa sababu pia tunawawakilisha kwenye michuano hii. Sasa viingilio ni kama hivi ambavyo uongozi wa Young Africans umetoa zawadi kwa mashabiki wa Young Africans kwenda kushuhudia mchezo huu siku ya Jumatano. VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. VIPA ni shilingi 30,000. Na hapa ninavyozungumza, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnanifuatilia mubashara, tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye mfumo, zipo tayari kwenye mfumo na zinapatikana. Baada ya press hii, kupitia mitandao yetu ya kijamii Young Africans, tutataja vituo ambavyo tiketi zitapatikana. Lengo la kusema kauli hii ni kwamba mechi ya Rivers United, Young Africans iliandika rekodi haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii.
Tiketi za VIPA zikawa sold out siku 4 kabla. Watu wakaanza maneno kwamba oh, tiketi si ziko chache, si zinawaga si 500 tu, mbona nyinyi hamkuwahi kumaliza kama ziko chache? Si chache, malizeni basi tuone. Sisi tulikuwa wa kwanza siku 4 kabla VIPA zikawa zimemalizika. Lengo la kukumbusha hili ni kwamba wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao mnataka kukaa VIPA, zimebakia siku 5 hapa kuelekea kwenye mchezo. Maana yake hapa ninapozungumza, ukichelewa kukata hii ticket unaweza ukaikosa. Tayari hamasa ya mashabiki wetu kwenda viwanjani kubwa kweli kweli. Bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya, mmeghafilika ndugu zangu waandishi wa habari. Hakuna hata mmoja ambaye amefanya story ya kiuchunguzi ya kwenda kwenye ofisi za Ncard kwenda kuuliza mechi za kimataifa msimu huu mpaka hapa, usiache mechi ya nusu mpaka hapa, timu ipi ya Tanzania imekuwa na gate collection kubwa, namba ipi ya mashabiki imekuja uwanjani? Hamjafanya. At least mngetusaidia hilo, maana yake Afrika ingetambua hamasa ya mashabiki wa Young Africans sasa hivi haina mfano wake. Hamasa iko juu, wananchi wamehamasika na wanakwenda kwa wingi viwanjani. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa Young Africans, tiketi ya VIPA ni shilingi 30,000. Shilingi 30,000 tiketi ya VIPA. Tiketi ya VIPB ambayo na hii nayo ilibakia kama tiketi 50 hivi sold out siku 2 kabla. VIPB ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 20,000. VIPC ni shilingi 10,000. 30, 20, 10,000. Tiketi ya mwisho ni mzunguko, huku ambako wenzangu na mie tuko wengi na maoni mengi shaka yaitolewa na watu wa mzunguko. Maoni mengi watu wa mzunguko walitoa. Bana, tuongezeni safari tuandike historia. Tiketi ya mzunguko ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000, zawadi hii ambayo uongozi wa Young Africans umeitoa, huu ni mchezo mkubwa ndugu zangu, ni mchezo wa semi final CAF Confederation Cup, Afrika nzima itatazama hapa. Zawadi hii uongozi wa Young Africans ya shilingi 3,000 kwa viingilio wameitoa kwa watu wote watakaonunua tiketi kabla siku ya mchezo. Yaani kuanzia leo siku ya Ijumaa, Yaumul Jumaa, na ukizungumza Yaumul Jumaa unakumbuka Ijumaa iliyopita mambo yaliyotokea. Mimi naye sina kifua. Yaumul Jumaa kutokea leo mpaka kuielekea siku ya Jumanne insha Allah, ndiyo zawadi hii ya mzunguko kuwa shilingi 3,000 itapatikana. Ikifika siku ya mchezo, tiketi ya mzunguko itakwenda kwenye standard za semi final, sasa itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki na wanachama Young Africans, uongozi umesikia kilio chenu na umetoa zawadi special ya semi final kwa tiketi ya mzunguko kununuliwa kwa shilingi 3,000 kuanzia leo mpaka siku ya mchezo, mpaka siku moja kabla ya mchezo. Maana Jumatano ikifika ukiona tiketi hauna, maana yake utainunua kwa shilingi 5,000. Hapa viongozi wetu wametoa zawadi, lakini pia wameendelea kutuhamasisha sisi Young Africans kuendelea kuwa mfano wa kununua tiketi mapema. Mechi ya Rivers, na hii niiweke wazi, mseme kwamba hatutoagi ripoti tukitangaza vitu. Mechi ya Rivers tuliwaomba mashabiki wetu at least tufikie nusu ya attendance ya Benjamin Mkapa, kwa maana ya watu 30,000 wanunue tiketi siku moja kabla, siku mbili kabla ya mchezo. To be honest, hatukufikia yale malengo. Tuliishia watu 15,000 ndio ambao walinunua tiketi kwa wingi kabla, siku mbili kabla ya mchezo. Sasa 15,000 shekhe, kwa watu wenye experience ya haya mambo ya mauzo haya wanafahamu pia si haba. Yaani siku mbili kabla, mechi ilikuwa Jumapili ile nakumbuka, Ijumaa tiketi kununua idadi ya 15,000 pia sio haba. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wa Young Africans, lakini sio malengo tunayoyataka. Sitaki kukumbushia rekodi ambazo wenzetu wameweka. Nataka niwaambie sisi tuwe wa kwanza hapa kujifunza utaratibu wa kuwa na tiketi mapema. Sisi kama uongozi wa Young Africans Tumepitia changamoto ambazo mmetuambia kuhusu kununua tiketi mapema na kwa asilimia zaidi ya 95 tumezishughulikia. Tuliwatangazia tiketi kwa njia ya mitandao ya simu na hapa mkurugenzi atakuja kueleza kwa urefu kidogo, lakini pia tumeongeza vituo kuelekea mchezo huu wa semi final, na hivi vituo tulivyoongeza tumeongeza pia na mawakala, kwa sababu ilikuwa kuna tabia kituo kina wakala mmoja alafu watu wanakuja wengi. Kwa hiyo kuhudumia watu wengi, mtu anaona mchezo bado siku 3, mimi sitaki kukaa kwenye foleni, anaondoka. Kwa hiyo tumeongeza pia vituo, atatupitisha mkurugenzi hapa kwa nini tumefanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha Young Africans tunaweka rekodi yetu ya kuwa na mauzo makubwa ya ticket na attendance kubwa ya watu watakaohudhuria mchezo siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo wana Yanga, nawaomba, tumekuwa na mafanikio makubwa sana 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 msimu huu. Nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu, na hii ni nafasi yangu tena kurudi kwenu kuwaomba. Hii zawadi ambayo uongozi wa Young Africans umetoa kiingilio mechi ya semi final kuwa 3000 si jambo dogo sha. Kuwa 3000 mechi ya semi final ya CAF Confederation ikifika siku ya Jumamosi, jamani, siku ya Jumanne, kwa zaidi ya asilimia 60 sasa tuwe tumeshamaliza tiketi za mzunguko. Tu target asilimia 60 ya namba ya mzunguko tuwe tumeshanunua tiketi. Nawakumbusha VIP A ni shilingi 30,000, B ni 20, C ni 10,000, mzunguko ni shilingi 3,000 kutoka leo mpaka siku ya Jumanne, lakini siku ya mchezo ambayo ni Jumatano tiketi hii itauzwa kwa shilingi 5,000. Lakini tuwakumbushe tunayo Royal Package, ile package maalum ambayo ukilipia unapata escort na favor mbalimbali ambazo watu ambao wanalipia wanazifahamu. Hii tiketi pia imerudi, ni shilingi 150,000. Unapata tiketi yako ya Royal, unakwenda kwenye CAF Confederation semi final.